Mtazamaji wa Mawengi TV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga na sisi. Leo tupo na exclusive interview na miongoni mwa wasanii wa muziki wa Injili, anaitwa Geofrey Mfello. Tutakwenda kujua vitu vingi kuhusiana na yeye pamoja na muziki wake pia kwa ujumla na mambo mengine kama hayo. Tupo naye hapa na nikukaribishe tu uwe na sisi mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe, kushare pia kwa wengine, itakuwa ni sawa kabisa. Bwana Geofrey, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo mwingi sana.
Nasikia vocal hiyo ya kwaya.
Yeah.
Natamani kwanza kufahamu, najua kwa mtu ambaye anakutazama pengine kwa mara ya kwanza, In short tu tueleze safari yako ya muziki mpaka umefika hapa ulipo,
Kiufupi sana mimi ni mtumishi wa Mungu. Ya, nimelelewa kwenye familia ya kitumishi, na ndio maana niko hapa namtumikia Mungu mpaka sasa hivi. Yeah.
pengine wewe ni mwenyeji wa wapi?
Yeah, mimi ni mwenyeji wa Geita Nyarugusu, Msukuma.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje sasa movement mpaka ukaja huku kufanyia kazi zako huku, usingefanyia kule kule Geita?
Sikupanga kuja huku, lakini Mungu alipanga safari iwe hivi. Yeah. Familia niliyokulia ilinilea kwenye mazingira ya utumishi. Ya, lakini namna nilivyokuwa nikizidi kumtumikia Mungu ndivyo mipaka yangu ilikuwa inazidi kufunguka. Ya, nikajikuta nimefahamiana na watu, ndio maana mpaka leo niko hapa.
Kwa umri ambao uko nao, kwa maana ni kijana bado, vijana wengi kuna mambo mengi hapa katikati, unajua wengi wanabezi sana kwenye issue za mambo ya kidunia na vitu kama hizo, lakini wewe ukachagua hii njia. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuja huku, ama umeelewa kwenye familia ambao maybe ndio imekupitisha huku?
Kwanza mimi ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Yaani kama hapo mwanzo nilivyosema, nimezaliwa kwenye familia ambayo inamtumikia Mungu. Mimi mamangu alikuwa akiimba kwaya nipo tumboni. Kwa story nilizokuwa nasikia, japokuwa nilikuwa sioni kipindi hicho. Yeah. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia ambayo inamtumikia Mungu. Utumishi kwetu ni jambo la kwanza kuliko kitu kingine. Yeah.
Na ni wewe tu ambaye unaimba kwenye familia yenu ama kuna ndugu zako pia wengine?
Kwetu ambao waimbi ni wale watoto tu. Kuna watoto wanne bado wanasoma, wale wengine wote wanaimba, na wale ambao waimbi ni bado ni watoto wadogo. Na hisi wakikua nao watakuwa waimbaji wazuri tu. Babangu ni mwanamuziki, mamangu pia ni mwimbaji mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Kuna changamoto gani ulikutana nazo mpaka kufika hapa ulipo? Kwa sababu mimi naamini sio rahisi tu yani ukaibuka ukafika hapa ulipo na sehemu ambayo upo sasa hivi.
Changamoto zipo nyingi sana. Labda unaongelea changamoto gani?
Changamoto maybe labda za kurekodi unakwama nini, labda unajua zile, au unakatishwa tamaa bana wewe huwezi.
Labda kama kurekodi kama artist, mimi nimeanza mwaka juzi. Yeah, nimeanzia hapa hapa Dar es Salaam nikiwa naishi Tabata. Yeah, so kwa kipindi kingine hiki chote kirefu nilikuwa sijawahi kuanza kuingia studio. Yaani kwa sijawa serious kuingia studio kufanya muziki wangu binafsi. Yeah.
Kwa hiyo nani alikupeleka studio au ilikuwaje mpaka ukaingia studio na ukaanza kurekodi?
Studio hii ilikuwepo sehemu ambayo nilikuwa nafanyia kazi. Nilikuwa namtumikia Mungu Survivors kule, wale wa Mashamsham. Yeah, so pale kuna studio na wasimamizi tulikuwa ni sisi wenyewe. Mwaka juzi nikaona na mimi nijaribu kuimba wimbo wangu, ndipo nikaanza kurekodi hapo. Yeah, mwaka juzi.
Kuna dada mmoja anaitwa Lydia Onesmo, nimepita nikakuta pia kuna kazi naye umefanya, sijui kama unaikumbuka.
Lydia Onesmo ni wa wapi?
Ni wa Mwanza.
Ah, okay. Yeah, nimemkumbuka.
Ni zamani sana mpaka umemsahau.
Yeah. Hapana, unajua pia sio rahisi kukaa unakumbuka majina ya watu waliokushirikisha. Yeah, lakini nimemkumbuka.
Ile kazi ilifanyikaje? Na miongoni pia mwa kazi nzuri pia, jaribu kuisikiliza, ina ujumbe mzuri.
Yule dada kwanza, ile kazi tulifanya hatujai onana. Kwanza mimi na yule dada hatujai kukutana hivi hata tukashikana mkono.
Okay.
Alikuwa Mwanza akanitafuta Instagram, akanipa namba yake akasema nataka tufanye wimbo, nikamwandikia huo wimbo. Akaimba verse zake akatuma data, na mimi nikarekodi huko kwa Dar es Salaam. Lakini producer alifanya anaitwa nani huyu jamaa? Jamaa yupo Mwanza anapiga sana muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hatimaye ikawa pia miongoni mwa kazi kubwa. Maybe zimetokea kazi ngapi sasa ambazo mpaka wewe unashangaa, hadi unapigiwa simu sehemu tofauti tofauti kama ilivyotokea?
Kazi zipo nyingi, zingine bado hazijapata tu kibali cha kutoka, lakini tuseme tu yote ni Mungu mwema. Mungu anafanya mambo kwa wakati wake. Yeah, kazi zipo nyingi sana, nimefanya collab na watu wengi sana. Yeah, wengine bado tu hawajatoa nyimbo.
Nimejaribu kufuatilia pia ukurasa wako wa YouTube. Umeupload nyimbo nyingi, lakini nyingi ni uko wewe mwenyewe. Yaani unafanya wewe mwenyewe. Ukuti Geoffrey featuring msanii fulani. Kuna time nilikuwa nakuona upo na kina Joellwaga kitu kama hicho, lakini maybe kwa nini zisifanyike kazi na kama zipo kwa nini hazitoki?
Labda tu ni kuambie kitu kimoja au mtazamaji unayenisikiliza na kunitazama. Yeah, mimi sifanyi kitu kwa kama, yani wanasema nini, fashion. Kama ikitoka jinsi kila mtu anavaa. Sawa. Yeah, mimi nafanya kile kitu ambacho ananisemesha Roho Mtakatifu. Ukifika wakati wa kutamani kufanya collab na msanii nitafanya. Lakini kwa sasa hivi bado sijawaza kufanya kazi na msanii yoyote. Lakini natamani sana nifanye nao, lakini bado sijaguswa kutoka moyoni. Yeah.
Hivi na unapokuwa unaandika nyimbo, ni kitu gani hasa kinakuongoza kuandika nyimbo? Kwanza unavyopata idea kama hizo ambazo umetengeneza wewe mwenyewe.
Mazingira tunayoishi ni nyimbo tosha. Yeah. Lakini pia mazingira tunayoyaona. Yeah. Kuna mambo mengi sana yanatokea ambao unaweza kaandike wimbo na watu ukawagusa na ukawatoa kwenye hali fulani kuwapeleka sehemu fulani. Lakini pia mara nyingi siandiki sana mimi. Mimi napenda kushirikiana na watu wengi. Yeah, ukikuta kwenye nyimbo zangu kuna mwingine aleta verse, mwingine kaeka chorus. Yeah, mambo yanaenda hivyo.
God is Good ni miongoni mwa nyimbo zako.
Yeah.
Binafsi ni nyimbo ambayo pia nimeisikiliza, ni nyimbo nzuri sana. Ile tupe kidogo idea itoka wapi na inakuhusu wewe moja kwa moja ama
Yeah, God is Good ni wimbo ambao unanihusu kabisa mimi. Yeah, kuna mambo fulani nilipitia kwenye mchakato wa kujitafuta. Yeah, maana kipindi hicho sasa ndo nimeanza kufanya kazi zangu binafsi. Kuna changamoto nilipitia ambazo sio vizuri sana kuzisema hapa, lakini ya Mungu aliyofanya adui zangu kuwa kiti cha kuwekea miguu.
unaweza ukashare kwa ajili ya kuwa inspire watu wengine.
Yeah, ina maana adui zangu aliwaweka chini ni moja ya mstari ambao nimeuimba kwenye wimbo. Yeah, adui zangu aliwafanya kuwa kiti, nikaweka miguu yangu nikapita salama.
Nini hasa ulikipitia pengine mpaka ikape?
Mambo mengi tu mtumishi wa Mungu.
Mfano maybe unaweza ukashare kwa sababu unajua kuna mtu anakutazama, maybe anapitia hicho kitu sasa hivi, anatamani pia kujua ama huyu alivukaje, unaelewa?
Yeah.
So
Unajua kuna majaribu ambayo kwanza tunatofautiana namna ya vita. Sawa, kuna vita ambazo unapigana wewe ni tofauti na ninazopigana mimi. Kuna zingine sio za kusema kwenye media kama hivi, lakini tu watu waelewe nilipitia wakati mgumu sana na Mungu akanivusha kwa viwango vikubwa. Yeah.
na baada ya kutoa mapokeo ya watu najua yalikuwa mengi. Vitu gani ambavyo pia uliona kumbe nimewagusa hadi watu, kwa sababu unajua zinakuwaga zinarudisha ile feedback kwamba mimi nyimbo pia imenigusa bana. Hizo ulikutana nazo?
Kitu cha kushangaza sasa, wale waliokuwa wameniumiza ndo wakashare huo wimbo na wakajisnap.
Wale ambao wamekuumiza.
Yeah.
Ilikufanya ujisikie vipi baada ya kuona?
Nilijisikia poa tu nikasema basi kazi ya Mungu imefanya kazi. Yeah.
Na unadhani ukiimba maisha yako na ukiimba ile ukiwa na idea, zipi hasa ambazo unakuwa comfortable zaidi kuzifanya?
Inategemea. Kuna ambazo unaweza ukaimba maisha yako na kuna ambazo unaweza ukaimba kwa kupitia idea au experience ulionayo. Huduma ni ile ile, injili ni ile ile tu. Inategemea umeimba upo kwenye mood gani. Yaani mambo ni ya mood. Inategemea upo kwenye mood gani, yeah.
Kwa hiyo vyovyote tu inaenda.
Vyovyote tu inaenda kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kinywa changu kinatamka yaliyo mema. Kwa Mungu amenipa uwezo wa kutamka jambo lolote na likamgusa mtu. Haijalishi mimi nimelipitia au sijalipitia.